Wale ambao huna kadi, nimetoa kadi ya Christmas.
Those who don't have a card, I've given this card of Christmas.
Kuna watu ambao hawatakupa Christmas.
There are people who won't be here in Christmas.
Usiondoke kwenda mikoani bila kadi yako hii.
Do not go to region without your card.
Chukua 2, 3, 7 watumie ndugu zako. Sema amen.
Take two,
Amen.
Kadi muhimu sana.
send to your relative this very important card.
Imeandikwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Amen.
Chini nimeachilia neno pale na kutakia wewe na familia yako Christmas njema yenye baraka. Nyota yako itang'aa kama nyota ya Yesu ilivyong'aa,
Amen. Amen.
na kukuletea utajiri na harufu njema na siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Na vile vile
And also,
kwa habari ya mwaka mpya imeandikwa
concerning New Year, it's written,
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy 11:12.
11:12, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako.
And the land that is taking care of your God,
Macho ya Bwana Mungu wako
the eyes of your Lord, they are upon it.
ya juu yake. Macho ya Bwana Mungu wako
The eyes of your Lord,
ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka
they are upon it. From the beginning of the year
hata mwisho wa mwaka.
Amen.
to the end of the year.
Yes.
Mstari ambao nimeutamka, maandiko, maneno niliyotamka muhimu sana kwa upako.
The word that is spoken very important with anointing.
Amen.
Natangaza utavuka mwaka 2024 ukiwa na kibali cha Mungu
I declare you cross through 2024 with the favor of God
Amen.
juu yako, na utavuka na kila kitu chako.
upon you. And you cross with all your
Amen.
Natangaza 2025 uwe mwaka wa baraka na mafanikio kwako kiroho, kiafya, katika jina la Yesu, na kiuchumi katika jina la Yesu Kristo.
belongings. I declare 2025, may it be the year of blessing and prosperity you spiritually and health in the name and in economy. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.